Kutoka kwenye jengo la kifahari la DC Mwijaku, jengo la bilioni 4.3. Niko floor ya juu kabisa, na hapa Crown Digital tumekuja kukuonyesha nyumba hii ambayo ameizindua siku ya leo kwa mara ya kwanza, na sisi tumepata heshima ya kuja kuitembelea nyumba hii. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Crown FM, Crown TV. Mimi ni Blessed underscore Tila. Hapa sasa tumekutana na Mwijaku ambaye ndo mwenye jambo lake siku ya leo. Mambo vipi Mwijaku?
Mambo safi.
Unajisikiaje?
I'm so super proud.
Unatabasamu tu mwenyewe toka nimefika unacheka cheka hovyo.
No, ni kwa sababu ni ndoto ambayo baadhi ya watu nilikuwa nafanya nao kazi walikuwa ni push, jenga nyumba ya hadhi yako. Mtu kama Kansela Salah, naweza nikasema kuna mabosi lakini hakuna bosi anaweza kumzidi Kansela Salah.
Okay.
Ni mtu ambaye ananiambia wewe Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo inakulipa hela nyingi. Hela inazokulipa unafanyia nini? Acha kufanyia mchezo, wekeza kesho yako ije kuwa yenye furaha. Lakini usiwekeze nyumba ndogo ndogo, wekeza kwenye nyumba za maana. Nikamwambia boss niwekeze katika nyumba, akaniambia wewe jenga nyumba yenye hadhi yako. Hata kesho kesho kutwa kupata changamoto unaweza ukaweka poni ukachukua milioni 800, bilioni 2, bilioni 3 ukafanya mambo yako. Kwa alikuwa ananipush, nakumbuka tulienda wote Dubai, Kansela Salah, tukapita hapa Jumeirah, kuna nyumba akaiona. Akamwambia mbona ile nyumba ile pale? Ile nyumba unaweza ukajenga. Nikamwambia boss, akamwambia mbona ile nyumba finishing ndio ghali. Kwa tukaizunguka hii nyumba tukaizunguka, ila mani nimeichukua Dubai Palm Jumeirah. Ndio maana hata mataa unaona kwenye hizi engo hizi fito ni Palm Jumeirah style, hata light ni Palm Jumeirah. Kwa sababu bosi wangu aliona akataka nijenge hivi.
Okay.
Kiukweli mimi binafsi ukiniambia mtu ambaye naona amenitendea wema ni Kansela Salah.
Okay.
Kuna message hapa ananiandikia anakuambia Mwijaku, ninachokupendea wewe nikikupa milioni 10, milioni 2 utafanya ujinga, milioni 8 yote utawekeza.
Mwijaku, na leo umemtaja Kansela Salah, lakini pia leo kwenye peji yako ulikuwa ni kama unashukuru watu mbalimbali. Umeanza na wasanii Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz pia, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali ambao huwa unafanya nao kazi. Naomba nianze na Diamond. Wewe unaongoza sana kwa kumpiga vijembe Diamond.
Sio nimpige vijembe.
Lakini pia Diamond ndo huyo huyo pia tunaona huwa anakupa kazi.
Hasa kulipa kazi haikufanyi mimi niseme ukweli. Yaani wewe kama Tila wewe ni mchafu. Yaani kwa sababu unanipa kazi niseme wewe ni mchafu, nitakuwa mimi mjinga. Sikatai Diamond ananipa kazi. Mtu wa kwanza kunipa kazi kubwa ya kutoka nje ya nchi ni Diamond. Kwa sababu ndio alinipa kazi ya kwanza kwenda Qatar. Milango ikafunguka. Sikatai aliplay part yake, lakini haikufanyi wewe Diamond kuwa msafi.
Sasa huoni kama labda anaweza akasema, sasa mbona huyu mimi namfanyia mema sana afu yeye haoni akitoa madili yake pembeni?
Sasa yeye anatakiwa anishukuru. Tila leo ukipata mtu anakuambia Tila hizi nywele leo zinafumuka. Yule mshukuru, maana yake utaenda kuzisave, kuziweka vizuri. Lakini mimi nikwambia Tila nywele zako nzuri, Tila nywele zako nzuri, nitakuwa nimedanganya. Nitakuwa nimkulamba kisogo, lakini nikwambia Tila hii nywele inafumuka. Mimi nitakuwa bora kuliko mtu atakayekusifia nywele yako nzuri wakati nywele imefumuka. Kwa
Diamond hajawahi kukasirishwa na namna ambavyo unaongea.
kashachukia.
Huwa anakufuata na kwambia nimekasirika.
Na tulishashikana makoti.
Wapi?
Sema tu watu hawajarekodi. Tulishashikana makoti Dubai. Tulishikana makoti kabisa. Sasa mimi nitaka nimtie vichwa, akamwambia uweze kunifanya chochote. Mlinzi wake akaja akanipiga akaniweka chini. Mshamba akaniamulia.
Onesmo huyo.
Kabla ya Onesimo alikuwa nani Mwarabu. Mshamba kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kwa sijawahi kukaa naye bila kupishana, tushapishana sana.
Okay.
Lakini haikufanya unipe kazi. Mimi nina ubora wangu kwenye kazi, yeye ana ubora wake kwenye sehemu nyingine. Yaani kama hajui kuimba mimi nitamwambia unajua kuimba.
Diamond hajui kuimba?
Anabana pua, anabebwa na beat. Ndio maana Estukizi sasa hivi hana beat kali, umeona na yupo.
Jamani, jamani, Mwijaku.
Nakwambia Estukizi akiwa hana beat kali Mwambino hayupo.
Kweli?
Nakwambia wewe yuko wapi sasa hivi? Estukizi kaishiwa ubunifu. Hiyo umeona na hit song.
Estokiz ametoa ngoma kali sasa.
Katoa ngoma.
Ametoa ngoma yuko Nandy na Mbosso, ina trend sasa hivi.
New haijalishi, tuseme kweli ile nyimbo kali.
Sasa wewe
Mimi nakuuliza, mimi nimekaa kwenye muziki miaka 9 ile nyimbo kali.
mimi nimeona kali.
Basi niache hapo hapo.
Sawa, turudi kwa Harmonize pia na Alikiba, nataka tumuongelee separately. Tuanze kwanza na Harmonize.
Harmonize ni mtu ambaye unajua watu hawajajua video zake za mwanzo. Harmonize nimetoka kwenye video mbili. Leo nimepost video moja alifanya nyimbo na Mrisho Mpoto wakati bado yuko WCB. Walikaa kwenye management wakawa wanatafuta mtu wa Video Kings, akasema hapana. Hapa napaswa kuja Mwijaku.
Kipindi hiko mimi si hivi nao, lakini akasema hapana, namwamini karakta yake hapa ndio itaweza.
Okay.
Ndio nikafanya video mbona nimepost, nikamshirikisha Mrisho Mpoto. Na kuna video nyingine nimefanya ya international aliimba. Video mbili, ni mtu ambaye aliniamini mimi bado najitafuta.
Okay.
Yaani nipo naigiza najitafuta niwe mkubwa, aliniamini.
Okay.
Mpaka leo kanikuta kanikuza nimekuwa mkubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliamini process yangu toka chini.
Okay.
Na ndio maana mtu ambaye yuko proud kiukweli ukweli na mimi Harmonize.
Oh.
Yaani ukiacha hawa watu ambao yani waliotoka uchafuni kuja huku, Harmonize yuko real na mimi. Hao wengine kina lava lava pangu pakavu wanakuja kwa sababu wana njaa.
Na wote
Lakini yule mtu real Harmonize.
naona wote pia mmezindua majengo yenu. Harmonize wiki iliyopita, wewe leo. Hongereni sana.
Uwekezaji ujanja ni kuwekeza tu. Yaani mwanaume mpumbavu utawekeza kwenye kamari na pombe. Lakini mwanaume mwenye akili utajenga nyumba yenye thamani.
Alikiba ana nafasi gani katika hii nyumba?
Alikiba sasa sio ukisema ana nafasi gani, naweza nikasema mimi Alikiba naye kajenga hii nyumba kwa sababu transfer yangu ya kutoka media moja kwenda Crown ilivuta mzigo mrefu kutoka kwa Alikiba.
Okay.
Alinipa hela milioni 20 na gari, lakini mshahara anaonipa mpaka leo, mimi Alikiba analipa mpaka leo. Haijalishi nasikika redioni au sisikika, ananilipa. Ni mtu ambaye ananilipa.
Okay.
Na ni mtu ambaye mimi nikipata changamoto ananistiri. Moja kati ya changamoto kubwa nilipataga ajali mimi.
Yeah.
Unajua kama mimi nilikaa kwa Alikiba nyumbani kwao Tabata wiki 3.
Kwa kweli sikujua, nimeona posti yako ya leo lakini.
Yes, nimekaa wiki 3 nyumbani kwao. Mama yake Alikiba ananichukulia maji ya moto, ananikanda, wanaenda nafanya dressing, kidonda narudi.
Oh.
Wiki 3 aliniambia kaa hapa usimsumbue mama yako kutoka Morogoro kuja hapa.
Okay.
Na mama alipopiga simu Alikiba aliongea, bwana yuko nyumbani hapa, mama anasema msio na wasiwasi, kama kuna mabadiliko yote tutawaambia. Nilikaa kwa wiki 3, alikuwa hataki niseme. Najua hata hivi nimesema kachukia kwa sababu mama yake anasema no, hii inakusaidia kama mwanangu.
Wow.
Sisaidii kwa sababu ya mambo yenu, nakusaidia kama mwanangu kwa sababu umepata ajali.
Okay.
Mkeo yupo. Kwa sababu mimi nilipopata ajali mke wangu alikuwa na stress, yani mke wangu alikuwa anatetemeka. Alikuwa haamini kama nitapona. Kwa Alikiba alichukua dhamana. Umeona pale nipo nyumbani kwake pale Tabata.
Ndio. Wow.
Kila asubuhi akitoka ananiona na jioni ananiona.
Wow.
Kwa sababu alikuwa anatoka kama afanya shughuli zake.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahudumiwa pale nyumbani kwao. Naweza nikasema ni mtu ambaye aliubeba uhai wangu. Mtu anakudumia kupeleka hospitali, kurudi, dressing, doctor anakuja pale anafanya dressing, kidonda baki imepona. Naweza nikasema kwake ni beyond ubinadamu, yani amevuka. Unaweza naogopa, unaweza ukaongea kwa kufuru, lakini ni mtu ambaye aliona mbali, ni mtu ambaye aliamua mimi niwe nani.
Okay. Nice. Mwijaku, wewe ni kama maji, hukauki midomoni mwa watu. Na huu mwaka kuna mambo mengi sana wewe mwenyewe umepitia. Mara tunasikia Mwijaku sijui yuko na msichana fulani, mara kuna kesi, kuna watu kuna mwanamke wamepigana kisa Mwijaku.
Wapigana.
Wewe ulikuwa unasema kuna Mwijaku wengi, lakini Mwijaku ambaye alikuwa anahusishwa ni wewe, Mwijaku Mwemba wewe.
Mnamjulikana ni mimi.
Na haya yote yanatokea wakati Mwijaku wewe upo ndani ya ndoa. Lakini pia tukipita kwenye peji yako Mwijaku huachi kutupa ushauri kuhusiana na mahusiano. Hii imekaaje?
Mimi mtamu. Kwa unataka kujua mimi mtamu. Don't try me. Mimi nimechanga.
Mtamu kwa maana gani?
Uzigua na watu ukitoka huku pande mama Mzigua, huku Kazura mimba Kigoma. Mtamu, mixer hiyo mtamu. Don't trust me.
Kwa maana gani?
Mimi najua mapenzi. Tila ukisubutu kwangu wewe utakimbia.
Sasa Mwijaku unaongea hivyo lakini mke wako yuko chini.
Najua yeye mwenyewe mke wangu ufikiri uone kufikia hajui kama mimi mtamu.
Kwa yale yote aliyokuwa anasema ni ya kweli?
Ya, nani alikuwa anasema? Mimi watu wakigombana sasa mimi nanusu nini?
Mitandaoni.
Yaani wewe unapigana na mtu mimi nanusu nini?
Ni kweli ulikuwa unamlipia kodi yule msichana?
Sheria haikuruhusu. Mimi siwezi kulipa. Mimi naongwa mimi hela. Yaani mimi mwanamke, mimi siwezi kutembea na mwanamke nikampa hela. Hiyo sahau.
Unafanyaje?
Yaani mwanamke ndo ananionga mimi hela.
Mwijaku.
Sijawahi kutembea na mwanamke mimi nimpe hela. Hiyo kaa ukijua. Sifa, hiyo sifa ya watu wa Kigoma.
Mwijaku.
Hakuna mtu wa Kigoma anampa hela mwanamke hata siku moja.
Mwijaku.
Mtafutie mtu wa Kigoma ambaye anampa hela mwanamke. Mimi mtamu.
Diamond wa Kigoma
Ushaona kaonga? Umeona
anampa hela Zuchu juzi amejifungua.
wanawake wote wanazaa wanaondoka na watoto wao, wanazaa wanaondoka na hata
No, Zuchu amemzawadia juzi milioni 70 mili.
78 ya makaratasi. Una hakika zile dola?
Jamani tuliona.
Una hakika zile dola za kweli? Hujui kuna dola za kuektia au sijui? Yaani wewe na ujanja wako hujui kama kuna dola za kuektia.
Mimi sitaki kuingilia hilo, lakini pia Mwijaku ulikuwa karibu sana na Zuhura wakati anapitia.
Kaniangusha Zura, kaniangusha sana. Ndio maana nikamwambia kwenye mapenzi usimshauri mtu. Nimekuja kugundua.
Umeaibika.
Kwa kanivua nguo mshenzi ule. Nimekuja kuamini mapenzi usimlie mtu amini.
Okay.
Kwa sababu niliongea na Zura, Zura anambia mimi sirudi. Kabisa sirudi. Nikamwambia I'm so proud of you, usirudi. Ha?
Karudi ghafla.
Dakika mbili mbele.
Kanisikitisha sana.
Sawa, Mwijaku.
Nimemwona UK. Bwana UK umekuja na mama eh? Umekuja na mama? Sawa, sawa.
Naona wageni wanaendelea kuja, lakini pia tuongelee nafasi ya mke wako katika maisha yako. Sisi tunamuona Mwijaku, mke wake Mwijaku kama mwanamke mvumilivu.
Moja, sio tu mvumilivu. Unajua nimekuja kugundua tuoe wanawake wenye hofu ya Mungu. Oa mwanamke ambaye jamii au mitandao haimpelekeshi. Oa mwanamke ambaye atasema mimi nimefunga ndoa na Mwemba Burton Mwemba. Mimi mke wangu ananiona mimi Mwemba kama Burton Mwemba mume wake, na ana hofu ya Mungu, anajua Mungu ndo kampa mimi.
Okay.
Mmoja kati ya wanawake ambao wananisukuma kwenye maendeleo ni yeye. Bila Alice Godfrey Mcharu the cute isingekuwa hapa. Ni mwanamke ambaye ananipush.
No.
Hata kuna muda anakatika moyo, kuna muda unafukuzia dili afu mwisho limekataa dili, unakuta mtu kapewa mtu mwingine. Anakutia moyo. Anakuambia no, don't lose hope. Usife moyo. Riziki itakuja. Ni mtu ambaye yani kuna muda naambia, niliwahi kumwambia Sala, mimi nimependelewa nini?
Okay.
Kwa nini? Nikamwambia hapana, mke wangu kama Janati, kama mkeo. Anavyokupenda ila kwangu mimi kazidisha. Ananipenda sana sana.
Na pindi inapotokea kuna maneno yanaendelea mtandaoni. Mfano juzi tu kuna yalizuka ya kuzuka, kesho yake tukaona usiku wake tukaona umerudi kwa mkeo mna rekodi content, yeye mwenyewe huwa anakuambia kitu gani?
Kwanza yeye haishi kwa sababu kwa mitandao ile la kwanza, yule haipo mitandaoni kabisa.
Okay.
Ile kwa mnatakiwa mjue. Yaani yule ni CPA holder, yuko busy, akikaa kwenye simu yake yupo anaangalia labda kitu fulani, idea fulani, yani hadili kwenye mitandao kama tunaishi sisi hapa.
Okay.
Kwa hiyo kitu chochote mpaka mimi nimwambie bwana kuna hichi kina trend.
Kweli?
Hawezi kujua.
Hapigiwi simu na marafiki zake?
Sasa hizi mbona hapa nimeposti nyumba hii, nimeenda kumlazimisha ifungua page yako, kuna sehemu ya collaborate hajui, nimeenda collaborate mimi.
Oh.
Hajui hivyo vitu yeye.
Okay.
Yaani wewe mwambie bwana kuna theory mpya ya kufanya verification ya matumizi labda ya nini. Yaani hivyo atakwambia, ipo poto gani hiyo?
Okay.
Yaani hapa atakwambia hapo utaungana naye.
Lakini mambo ya mitandao.
Mtandao. Kwa hiyo yule aendeshi kutokana na mitandao, ndio maana huwezi kumuona akafanya maamuzi kupitia mtandao. Kwa sababu yeye anachojiuliza, Mwemba anatakiwa saa 2 awepo nyumbani, saa 1 aondoke. Kwa hiyo kitu kikitrend akiniangalia saa 2 siko nyumbani atakuwa na wasiwasi. Lakini saa 2 niko nyumbani.
Okay.
Mimi silali kulala nje.
Oh.
Ukiwa nimelala nje labda nimesafiri kikazi, silali nje.
Okay.
Kwa moja kitu ambacho kwake ni silaha, anauliza Mwemba yuko wapi?
Okay.
Basi.
Sasa Mwijaku, hapa tunahama kwenye nyumba yetu ya bilioni 1.3, tunahamia hapa. Kule tunapangisha au inakuwaje? Au zote tunakaa?
Sasa mimi kazi yangu kufanya uwekezaji, maamuzi anafanya mke. Mimi sina ninachoingilia. Yaani mimi kazi yangu mimi najenga.
Okay.
Mimi hata akisema tulale kwenye gari, nyumba zote tupangishe, yeye ndo kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapo siwezi kusema baba, mimi ninachojenga naweka vitu anavyovitaka kwenye nyumba.
Okay.
The choice ni ya kwake.
Okay.
Akiamua. Mfano kama leo kasema tulale huku, kesho asubuhi chai tukanywe kule. Mimi ni nani? Mimi sikatai.
Okay. Na Mwijaku, cha mwisho hiki, ukipita kwenye komenti zako watu wanasema na mimi nataka kuwa chawa sasa hivi. Unasemaje hapo?
Wamechelewa, it's too late. It's too late. Yaani ni kweli uchao unalipa, lakini it's too late.
Okay.
It's too late.
Tayari pesa za
Kwa sababu sasa hivi utafanya kitu gani kipi ambacho Mwijaku hajafanya?
Okay.
Utafanya kitu gani kipi ambacho mbunge wa Kigoma hajafanya? Utafanya kitu gani kipi ambacho labda Aristotle hajafanya? Kitu gani utafanya kipya? Lazima utapita kwenye njia zetu. Outdated, njoni na kitu kingine. Njoni na kitu kingine kabisa ili muweze ku make it.
Say hala.
Hala. Jamani, njoni tumpokee.
Wageni mbalimbali wanaendelea kufika katika jengo jipya la bilioni 4.3 la DC Mwijaku. Hapa yuko Mr. UK, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na Bwantobe, mambo?
Poa poa,
Uko poa?
Wakati
niko poa.
Ehe.
unaendelea kuongea nao nikupe siri moja. Mmoja kati ya watu ambao mke wangu anawafuatilia na nilikuwa sijawaambia, mke wangu hadi sasa hivi hajui kama nyinyi mna date au hamdate. Ila anasema elimu mnaoitoa kwa watu wenye ndoa, elimu mnayoitoa kwa watu wanaingia kwenye ndoa na kwenye uchumba, anasema ni muhimu sana mnachokifanya. Amevutiwa na lifestyle. Mimi mwenyewe sijui kama mna date, ila amevutiwa na lifestyle mnaoishi. Kwa sababu hizi mbili, mnaonyesha jamii kuwa unaweza ukapendana na mtu ukiwa kwenye hali ya chini kwenda juu. Wakati Mwantobe unaanza Kibaha nyumba yako kujenga ile, mke wangu alikuwa anakufuatilia the movement, siku na mwaga tofali alikuwa anakufuatilia akisema I like the spirit. Baadaye ukaja ukajoin, kuna siku mlienda barabarani, mmeenda na gari, usijue ukashuka kwenye gari yako kaja kwenye gari yako. Zile zote mimi anifuatia mke wangu. Mmekuwa nyinyi ni Yaani mke wangu amekuwa mashabiki yenu mkubwa mkubwa. Ndio maana leo aliniambia sitaki kunitia watu wote. Ndio maana hapo huwezi kuona star yote. Aliniambia namtaka Mwantobe na UK. Na msikio mlivyokuja nyumbani kufanya kipindi na mimi. She was so happy.
Alifurahi sana.
Sana sana.
Nyinyi mnajisikiaje kusikia hivi? Na kweli hapa hakuna superstar yoyote au mtu maarufu yoyote, nyinyi ndo mmefika hapa.
Sijaita star. Waaliko wote ni wa mke wangu leo.
Sisi tunasikia furaha kwanza kubwa sana kwa sababu unajua tumetokea sehemu ambayo watu hawatutambui.
Okay.
Kufika sehemu kama hii mtu anaheshimu, anatambua na anasema tunafundisha jamii, lazima tushukuru sana.
Yeah. Okay.
Tunachokifanya, yani anatupa moyo wa kufanya zaidi na yani tunafurahi.
Okay, Mwantobe, unajisikiaje kufika kwenye jengo la DC?
Kiukweli najisikia vizuri na pia napenda nimpe hongera kubwa sana.
Okay.
Yaani sio kwa yeye tu, tunajifunza pia kutoka kwake. Yaani nimeona hapa nimevutiwa zaidi. Hata kama sitofanya.
Na wewe umejenga, unajua ugumu wa kujenga.
Najua, ndio maana nimeona Mwijaku kafanya kitu kingine, hata kama hakitokuwa kikubwa kama cha kwake, ila nitafanya. Yeah.
Wow, hongera sana.
I like that spirit.
Sasa
Nimependa spirit.
DC amesema mke wake yeye hajui kama nyinyi mpo kwenye mahusiano au vipi. Yeye mwenyewe amesema hivyo. Lakini pia mimi na watu wengine, Mwijaku, mbona umegeuka?
Mimi najua. Mimi hapa najua. Mimi najua. Mimi sasa hivi nakwambia najua.
Basi sawa, kabla wewe hujatujibia msemaji wa kapo mpya. Nyinyi hapa mpo, mtuambie, maana kumekuwa na maswali mengi sasa hivi na hiyo series yenu mnafanya, watu wanasema hawa watu wapo kwenye mahusiano, wanaigiza au leo mtuambie ukweli kupitia Crown Digital hapa.
Tena simama hapa. Simama Mwantobe. Simama nao. Ama la.
Mara ya kwanza tulikuwa tunaigiza.
Wewe
Ngoja kwanza nyie bwana mnapiga kelele.
Hapana, hapana, hapana.
Mara ya kwanza tulikuwa tunaigiza mahusiano.
Okay.
Tukafika sehemu tukasema tujaribu kuwa kama kwenye mahusiano, maanake tukatengeneza kile kitu kinaitwa what if ndani ya siku 14 tukiwa na mahusiano, kama tuna mahusiano.
Okay. Okay.
Sawa. Tukapita sehemu zote tukafika ndani ya siku 14 tukamaliza siku 14 tukiwa wa moto, za moto zile siku 14.
Okay. Okay.
Tulipofikia sasa hivi baada ya zile siku 14 hatuwezi kuchukua maamuzi ya kutoa tamko rasmi.
Kwa nini?
Sawa? Mpaka siku tunaziita siku 14 na moja ya nyongeza.
Okay. So plus one.
14 days plus 1.
Ni hivyo hivyo.
Unajua hapa najaribu kuelewa hii what if mnafanya vitu vyote ambao watu wapo kwenye mahusiano wanafanya?
Unataka Ndio.
Ndio.
Kila kitu.
Ndio.
Oh, amazing.
Kwa hiyo tunajaribu kutafuta hisia. Je, naweza nikawa na hisia naye?
Yeah.
Kwa hiyo nimeona hizo siku 14 ni chache, kwa tunazidi kuendeleza.
Na pia alituambia hizi zinavyokuja atatupa mainvestor wa kutosha.
Okay. DC. Ehe.
lazima.
Okay.
Alisema.
Na sio tu nikwambie, sio ni my investors.
Ehe.
Mmoja kati ya watu ambao wamevutiwa kwanza na kile mlichokifanya, nikwambie kabisa, yani ni nyinyi kupanga ratiba yenu.
Yeah. Sawa.
Mmiliki na mkurugenzi wa Kilimanjaro Fresh na Kilimanjaro Meat.
Woo.
Kiwanda chao kipo Arusha. Kwa sababu nyinyi mnadili na vitu ambavyo vya part, yani couples.
Yeah.
Couples kuna mtindi, kuna yogurt, kuna nini,
Yeah.
Yeah.
kuna sausage, kuna nini, vinaendana na nyinyi. Aliniambia unaonaje pale? Nikamwambia umechelewa, zimebaki siku 3.
Okay.
Okay.
Akaambia okay, waongea nao kama kuna kitu kikubwa wafanye. Na mimi sitaki kuwa mtu kati. Yaani si kusema bwana nina project, nakupa namba mtu wako wa kusimamia, atawasia naye, mtabageni nyinyi. Mimi usinipe kitu. Kwa sababu pia ni line yangu kitambo.
Asante brother.
Okay.
Hiyo ni line yangu kitambo.
Asante sana, asante sana.
Lakini mbali na hapo, hiyo nakupa madili hayo.
Yeah.
Mbali hapo, mkurugenzi na muuzaji wa hizi camp, vitu vya camp vile.
Yeah. Yeah.
Anaitwa nani yule?
Matajiri wengi tatizo.
Kumbuka.
Yeye sasa alikuwa anapenda kwa sababu nyinyi mna move, hamkai sehemu moja content zenu.
Yeah.
Yeah.
Aliona mmeenda kwenye maji sijui sehemu gani zile.
Tuna content inayokuja, hatuwezi kuisema ila zinahitajika sana.
Okay. Yeah.
Sasa hapo atakupeni full package kuhusu kitanda, kijumba kile, namna kukaa, hadi majiko ya kama kuna clip yangu naona kama kuna kijiko fulani kama kichekundu, vyote vya kwake vile.
Yeah.
Yaani wewe unakuwa tayari nakupa namba yake, unawasiliana naye, mnaingia mkataba. Mimi usinipe hela labda 10% alimtoka kwa market. Au wako tayari wamevutiwa. Sababu ulichokifanya, unajua ni wasifi, unakwambia mlichokifanya.
Sawa sawa. Yeah.
Hamkuleta ule umjini. Yaani mko mnafundisha watu.
Kweli.
Sawa, ikitokea tumedate, then content yenu ikoje?
Yeah.
Unaambia Mwantobe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au unaona anavodeka. Mwanamke anapaswa kudeka vile. Kwenye mahusiano.
Unajisikiaje Mwantobe?
Alikuwa anadeka sana mle.
Nimejisikia vizuri pia kitu anachokisema Mwijaku kuhusu kazi ni kitu kizuri sana kwa sababu Hatuachi tulipo wadogo zake, anataka tuende tusogee kama
Tusogee. Kweli.
Ndio maana nilimwambia UK njoo.
yeye.
Mimi hii nyumba leo mke wangu alikuwa hataki star. Alikuwa hataki. Umeona Zawaro kaja, tumwambia Zawaro nenda, hii ni family. Watu wa karibu tu mimi nilosoma nao, unaona watu unaona hapo wote nimesoma nao, nimecheza nao, mke wangu kasoma naye, wale ma CPA holder pale. Amesoma nao, amecheza naye, hakutaka mastaa. Akasema no, niache ni enjoy na watu wangu.
Okay.
Ukileta mastaa ni watu wako. Ila akasisitiza kama watakuwa na nafasi Mwantobe na UK waje. Ka message kawa specific.
Okay. Okay.
Na ndio maana nikamleta.
Okay. Mmeshaonana na Mama Mwijaku?
Ametupokea mapema, ameshatupa maji ya kunywa na chakula, yani tumepokelewa yani mpaka wenyewe ushai kufika kwenye nyumba ya mtu afu unasema mke wake huyu.
Ametupokea vizuri kabisa, ni chakula.
Sasa hapa tumeenjoy.
Hana shida.
Hapa hana shida.
Kijana wangu.
Hana.
Hapa tumeenjoy.
Basi sawa, karibuni tuendelee kuenjoy.
Hujamuuliza Mwantobe mara ya mwisho kutumia kinga lini? Hujamuuliza Mwantobe
Uzuri swali limeulizwa na DC, na DC ni presenter pia.
mara ya mwisho kutumia kinga ni lini? Lini mara ya mwisho? Kwa sababu sifa yako kubwa jinsi ninavyokuona unavodeka, ulivyovaa ile night dress anakuita ingia tujifunike. Yeah. Nikasema mbona hawajakumbuka kitu muhimu sasa. Sasa siku nyingine ikifika sini kama ile. Sini kama ile. Yaani pale nilikuwa nataka kama ungekuwa hujashuti ungenipigia, nikakwambia kuna hela ya kuokota pale. Tungechukua condom.
Okay.
Tungeiweka pale, lakini kabla sijaipost tunaambia condom hapa inaonekana. Kwenye meza tu tungechukua hela zetu, milioni zetu 5, milioni zetu 10.
Tunaomba tuipate hiyo kondomu.
Unaipata? Kwa sababu alinitumia, ngoja nikuonyeshe. Vunja Bei alinirushia akamwambiaje? Hawa hawajui kama kuna condom. Ngoja nikuonyeshe.
Mambo kwa ushahidi.
Tena
Mambo kwa ushahidi.
Ushahidi.
Vunja alinitumia picha ya Doto Magari anafanya ile, ipo na ile, haya sababu yangu mimi nafuta picha. Vunja ana zile condom, ana supply yeye. Akaniambia madogo wameshindwa kuiweka pale, ingekaa juu ya meza, alafu huja angepanic. Wewe sijafikia huko mimi, anaitupa tu. Tulikuwa na hela yetu tunakuta.
Nishapata kitu kingine hapa.
Kwa sasa hivi hata script yako ukiandika, wewe unaambia tu bwana Mwijaku, kuna hiki nimekiwaza hichi. Tunaambia tuna shoot idea hii. Mimi nitakwambia ongeza hichi, weka hapo, kuna hela tunaenda kuchukua.
Mr. Yuke, la ngapi ile unalikumbuka la ngapi?
Mfano ulipokuwa
Leo ni siku ya baraka.
idea nyingine, ulipokuwa jikoni pale. Sijui ulikuwa unapika, sijui unafanya nini?
Nilikuwa nampikia.
Yaani yes. Sasa pale kama tunataka kutengeneza content ya kupika, tulikuwa tunapiga hela madam GSM Home.
Jamani.
Furniture.
Mashallah.
Vitu vya kupika pika GSM Home. Yaani tulikuwa tunapiga pale, wanasema wewe unazila tu.
Leo ni siku ya baraka.
Yaani mtu mkubwa star, vyombo vyako vipo hivi.
Si sawa.
Sawa sawa.
Yaani kuna hela, yaani sasa hivi idea zako niambie. Na mimi bwana ndio bwana kuna hichi.
Sawa sawa.
Mr.
I see.
Yuke na Mwantobe, kuna kitu nataka kuwauliza. Hichi ambacho amekifanya Mwijaku hapa, sidhani kama kila mtu anaweza kukifanya.
Yeah.
Yeye ni anajiita chawa lakini ni content creator.
Yeah.
Nyinyi pia ni content creators.
Yeah.
Kupeana madili sio rahisi.
Kweli kweli.
Mnaichukuliaje?
Kiukweli
Kiukweli tunavyokuwa kwenye maombi kwanza huwa tunaomba kusema Mungu tunaomba utukutanishe na watu sahihi. Kwa Mwijaku mpaka kuongea hivyo ni watu wachache sana. Kuna mwingine unaweza ukawa umepata kazi lakini bado akaenda kwa bosi wako kusema na huyu umempa kazi. Umeelewa? Kwa hiki ni kitu kikubwa na kitu ambacho kikawaida hata ukiwa wewe huwezi kukipata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwijaku.
lakini pia ni upendo mkubwa sana kwa sababu kiukweli hapa Dar es Salaam watu na riziki ni wagumu kutoa, ila ni wepesi kukukatia hizo riziki usizipate. Kwa hiyo ukitokea kaka kama huyu ambaye sisi tumekuwa tunamuona na sasa hivi tuko hapa anatushika mkono kama hivi. Tushapata connection ya watu kama 5 hapa. Wote hao ni watu wa kuinvest. Na alituambia, sio kitu kwamba alituambia wadogo zangu, mkiwa na project nyingine niambieni, nyie fanyeni kwa uwezo wenu, yani onyesheni uwezo wenu, mimi nawapeleka sehemu.
Okay.
Sawa. Kwa tunashukuru.
Leo hii katika siku yake muhimu, ningependa kumwambia kitu gani?
Mimi kama mimi ningependa kumwambia atazidi kubarikiwa. Yeah, atazidi kubarikiwa. Hichi alichonacho kitakuwa mara 10 ya hichi. Hicho tu.
Mimi pia napenda kusema hapa alipo azidi kuongeza zaidi na zaidi na zaidi. Mungu amlinde, tunajifunza kutoka kwake, sio mimi tu na watu wengine. Kwa hiyo nimesema nimekuja hapa hata kama sitofanya kwa ukubwa wa Mwijaku, narudia kufanya.
Lakini okay.
Yeah.
Jamani, ninafanya.
Hongereni sana. Fanyeni.
Ninafanya.
Ndio.
Mwenzangu anarudia, mimi ndo naanza nafanya.
Okay. All the best to you too.
Thank you so much.
Thank you so much.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.